Genesis 29 from verse 16. Genesis 29 from verse 16. Now Laban had two daughters. The name of the older was Leah, and the name of the younger was Rachel. Leah's eyes were weak, but Rachel was beautiful in form and appearance. Jacob loved Rachel, and he said, "I will serve you 7 years for your younger daughter Rachel." 19. Laban said, "It is better that I give her to you than I should give her to any other man. Stay with me." Then Jacob said to Laban, "Give me my wife that I may go to her, for my time is completed." So Laban gathered together all the people of the place and made a feast. But in the evening he took his daughter Leah and brought her to Jacob. And in the morning, behold, it was Leah. And Jacob said to Laban, "What is this you have done to me? Did I not serve you for Rachel? Why then have you deceived me?" 26. Laban said, "It is not so done in our country to give the younger before the firstborn." When the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb, but Rachel was barren. 32. And Leah conceived and bore a son, and she called his name Reuben, for she said, "Because the Lord has looked upon my affliction, for now my husband will love me." 33. She conceived again and bore a son, and said, "Because the Lord has done that I am hated, he has given me this son also." And she called him Simeon. 34. Again she conceived and bore a son, and said, "Now this time my husband will be attached to me, because I've borne him 3 sons. Therefore his name was called Levi. The last verse. And she conceived again and bore a son, and said, "This time I will praise the Lord." Therefore she called his name Judah. Then she ceased bearing. That's the word of God. Amen. So, preacher wetu wa leo, I have no idea ni nani, but venye tu tumeita pastor, ndivyo tuite preacher. So let's tupige makofi.
Gen Z tungetumia simu, taacha nipandishe class nitumie laptop. Aya, first let's pray for the word. Father Almighty God, we thank you for this beautiful moment you have given unto us. As we are going to hear from you, we pray that God shall use me as just a vessel unto you and to bless our hearts for your glory and your mighty. And it's in Jesus' name we pray and believe. Amen. Maisha ya Rachel na Leah tunaijua vizuri, na theme yangu ya leo ni POSITIONED FOR PURPOSE. POSITIONED FOR PURPOSE. So na nitaanza na swali. Ushaipenda mtu na akakosa kupenda? Yaani ushaipenda mtu anapenda mtu mwingine? Oh, tuko same WhatsApp group. Ehe. Then, have you ever felt overlooked, unappreciated, like someone else was always being chosen over you? Ukipata kama mmeitwa kwa meeting mahali, kama huyo mtu wako wewe huwezi onekana, but kama yuko wewe ndio kusema ni kama wewe ndio second best. Yaani wewe uko tu. Ushaifeel hivyo hata kwa kazi ama nini vitu kaa hizo. So there are things we fight for, we pray for, and we cry for. But if you are honest, some of those things were never ours to get. Umeshika hiyo. There are things we fight for, we cry for, we pray for, but if you are honest, some of those things were never ours to get. So kutoka hiyo story of Leah and Rachel, tataka tuinue mkono hapa. Nani ameadmire maisha ya Rachel?
Hiyo from what we have read, she was beautiful and all that. But Leah on the other hand, verse 17 nasema she was weak, but Rachel was beautiful in form and appearance. Nani anaadmire maisha ya Rachel? Hakuna. Na nani anaadmire maisha ya Leah? Hakuna. So tutaona, tutajua jibu after that. So Jacob loved Rachel, vile tumeona hapo. Alimpenda venye alitoka kudanganya Esau akachukua blessings zake. Alitoroka, mamake akamwambia enda kwa kwenye nilitoka, kwa house of Laban. Laban ni brother wa Rebecca. So akamwambia enda hapo utulie tulie na unaweza pata bibi hapo. So hapo ndo alienda akafika kwa well, akauliza watu kwa kina Laban ni wapi hiyo nyumba yao, akaambiwa hata ndio msichana wake Rachel. Na hapo akaanguka, akafall in love. Naitwa ile falling in love at in sight, na love at first sight, si ndio hiyo? Akampendea hapo. But tena huyo ni the younger sister, kuna Leah. Leah was weak, yani alikuwa tu hapo tu, hakuna wanaume walikuwa na show interest and everything. Yeye alikuwa tu, she was overshadowed by Rachel. Rachel alikuwa yule mrembo anapendwa na kila mtu, but Leah, hata nilikuwa naona Jacob ako willing kuserve for 7 years just to get Rachel. So Jacob worked for 7 years. But unaona hapo siku ya harusi mzee alicheza kaa yeye, venye alidanganya Esau na huko, hata yeye akatrikiwa hivyo. Si unaona hivyo vile kunaenda, hata akakuwa tricked, akapewa Leah na akamwenjoy. Hapa kwetu huwezi oa second born before the first born, si ndio? Hadi hapo si tuko sawa? Yeah, then akaambiwa hey, maliza tu hii wiki tushakupea Leah, maliza hii wiki then tutakuwa na harusi nyingine ya Rachel, then you work for another 7 years. Ndio ikuwe kama hiyo dowry ama ni yeah, the dowry. So he worked for another 7 years. And just like that, Leah akaingia marriage where she's not loved, not chosen and not preferred. Na imagine kukaa na mtu na kuongeleshi, yani we ni mke wake, we ni mume wake, hata kwa kazi we uko tu, hata mtu akuoni kama ni mtu wa maana. Imagine mtu tu anatolewa tu mahali huko, anakuja kuchukua the place that you really admired, ulikuwa unatamani. So leo tutaona, was it a good thing that it happened that way or was it a bad thing yenye ilifanyikia Leah? Yeah, and I won't say it was bad or a good thing. Sitaki kujustify because tukisema ni good, nitasema nitakubalia ni mzuri kudanganyana. Of which sifai kusema ni mzuri kudanganyana. Na nikisema ni mbaya, then hatutajua God anaworkaje. Because in these situations where we feel we are weak and we are hatuonekani, ndo God anapata nguvu ya kutuinua. Amen? Amen. But one thing was clear, whether ikuwe mzuri ama mbaya, God was present in the middle of everything that was happening there. Some of us are competing in spaces we were never called to occupy. Some of us are competing in spaces we were never called to occupy. Ama God hakuwa anapanga to occupy. Inaweza kuwa ni kwa kazi ulikuwa unataka kuwa CFO, maybe Chief Financial Officer. Juu ulisoma accounting, ukaenda ulisomea accountants, ukaenda hadi masters, PhD, wewe ni doctor. So you have that hiyo roho ya kusema, yeah, I deserve that seat. I deserve hiyo cheo. Yaani na I deserve hiyo space. But you know God huwa na plan different kwa maisha yetu. Maybe that place wasn't yours to get. Maybe he had other plans for us. Si ndio? Some of us are tired in life. Si ati juu mafuta imepanda bei. Si ati juu sahii nilikuwa nataka kubuy gari, sasa mafuta zimepanda, sitabuy sasa. Tutatembea tu. So tusiekelee ati maisha ni ngumu because of anything. Maybe it's because we are aligned. We are not aligned to what purpose yenye God anataka tufuate kwa maisha yetu. Na understand kila maisha tuko na purpose kwa hii ministry. We have a calling that we need to fulfill. Amen. Yeah, so leo ndo tutajua identifying your calling.
And to know if we are misaligned. We have to align ourselves to the purpose of yenye God anataka tusonge nayo kwa life. And in real life, nani anajua Steve Jobs? Steve Jobs. Saa hata than Bible, najua Bible inaweza quote verses mingi sana za watu walifeel diminished, walionekana wako chini, but they ended up doing great things. But niko na like three characters. Tuko na Steve Jobs. Steve Jobs ndo aliunda iPhones and the MacBooks. Before aunde alikuwa rejected, akakuwa thrown out from his own company. Yaani alikuwa anaonekana huyu mtu he doesn't fit, he's a failure, hana vision, haoni mbele. Naona saizi ako na iPhone anaenda hadi 17, saizi 18 iko karibu. Then MacBook. They are among the best phones we have this time. Then kuna Oprah Winfrey. She was told that she was not fit for television early in her career. Aliambiwa wewe hufai kuonekana kwa TV. You don't have anything to present kwetu. But now she owns the biggest media channels and platforms in the world. Oprah Winfrey, najua tumemsikia tu. Then we have Sinach. Tunajua Sinach, Minister Sinach. Mwenye alituimbia Waymaker, Miracle Worker. Yeah, her story also, she served faithfully in church for many years. Many years. Kwa praise and worship, aliserve for many years before global recognition. So it wasn't an overnight success, yaani aliamka tu akakuwa successful. It's all part of a journey that God huwa anatry kutushare, kutupitisha through the learning process, the learning phase, ndio tuenda kwa watu wenye tunafaa mbele zake. So if people are going through all this and still find purpose, how much more when God is the one writing your story? If people are going through all this and still find purpose, how much more when God is the one writing your story? Kama God anaandika story yako, you just know whatever you are going through, at the end of everything, ukiwa aligned to his purpose, you'll come out to be very successful and you'll be a very big blessing also to the people around you. So Rachel was loved, but Leah was chosen for something Rachel was not assigned to carry. Rachel was loved, but Leah was chosen for something Rachel was not assigned to carry. So tunaona Rachel alikuwa, she was beautiful, si ndio? Alikuwa na form, hiyo ni figure, alikuwa na shape, yani alikuwa anapendeza kila kitu, kila kitu mzuri. Mwanaume tukatafuta bibi, unaanza na kuangalia kama ako sawa, kama unaweza toka naye mbele ya watu ama utakuwa unamfungia kwa nyumba. That was Rachel. But imagine she was barren. God alimfunga tumbo. Na hiyo urembo yote, Leah was the one who was giving birth. Yaani hiyo urembo, kama usichukulie urembo ni kama like a very big privilege if you are not even using it to honor God or even acknowledge God. Si ndio hiyo? Iko ni mrembo, iko na pesa, everything in life. Usijione ni kama you are not entitled to see kama God ni important kwa maisha yetu. Leah was chosen, but Leah was chosen for something Rachel was not assigned to carry. Na alizaa vijana wanne hapo tu, alikuwa na around 7 children tukiendelea tu na chapter. But tumeona alizaa Reuben, akazaa Simeon, Levi na Judah. So kuna familia yako najua hizo jina, mkianza kuconnect mnaona the purpose that placed her in that marriage. She was positioned for purpose. Kiaje? Hapo tuko na watoto wanaitwa Levi. From Levi kulitoka akina nani? Tunajua kwa Bible. Levi, from the lineage of Levi kulitoka kina Moses, Aaron na all the entire priesthood ya Israel. Yani priesthood ile yote ilitoka kwa Levi. Na Levi alikuwa mtoto wa Lea. Then tuko na Judah. Judah, nani famous tunajua alitoka from the line of Judah? King David. Then nani akafuata yenye tunajua the line of Judah? Jesus. So she was positioned there for a purpose. Yani alikuwa haonekani apendele, yani hapo tu, hapo tu. But God aliona huyu msee huyu amependi. Yeah, she was not loved.
Hakuwa anaangaliwa na watu, yani alionekana si wa maana sana, but through her ndo aliweza kuraise great men in this ministry. We sing King David, we sing the priesthood, and we sing our Savior Jesus Christ. So tell me, Leah ndo alikuwa second best ama Rachel ndo alikuwa second best? Nani alikuwa second best? Ama nani alikuwa better between them from the eyes of God? Nani alikuwa better than the other? Leah. Yeah, but kwa Jacob, Rachel was always his best. So hapo kuna kitu nataka tuone. Kwa hizo hapo tu kwa kuzaa. From verse 32 alisema, and Leah conceived and bore a son, and she called his name Reuben, for she said, because the Lord has looked upon my affliction. For now my husband will love me. Naona, for now my husband will love me. Yaani nimempea kijana saizi nitapendwa. Akona we kugumu. Akaleta Simeon. Because the Lord has heard that I am hated, he has given me this son also. Bado Jacob bado amwangalii. Then 34, and again she conceived and bore a son and said, now this time my husband will be attached to me, because I have borne him three sons. Therefore his name will be called Levi. Nona, all this time was trying to impress his man. But there is something that shifted in the fourth nini child. There's something that shifted. And she conceived again and bore a son and said, this time I will, this time I will. Tukaa tunasoma verse 30, nataka tu ni respondie tu hapo verse 34. After kuzaa Judah, verse 35. After kuzaa Judah, alisema this time I will praise the Lord. Imagine she was trying to get attention from his man all this time, but at the end she realized, mbona najiforce kwa huyu mzee, mbona najiforce kujulikana na kujiforce kupendwa, and I have God. So wacha tu ni praise God, si ndio? Because in life hatufai kufanya kitu kupendeza mtu, hatufai kufanya kitu ati nifurahishe mtu ati ndio mnipende. By the way, hata unipende unichukie, tukue tu mutual, tukue tu tunaheshimiana, but at the end tusiseek attention from any man. Let's seek attention from God, because from God ni where tunakuwa aligned to our purpose. She realized that huyu man sasa kwenye imefika, I'm trying to please him too much. Let me just praise the Lord. Let me just, hii ni God, hii Judah nimepata, hii ni God, acha tu nimpe sifa. Amen. Yeah, so not every opportunity is ours. Not every relationship is ours. Not every spotlight is meant to be ours to take. Na si kila path meant to be ours. So that's not the rejection, that's direction. So hiyo yote ni kwa tuna pia introduction to and kwa bring to the light and to understand this positioning to purpose. How are we positioned to purpose? So here I have 4 points. But then niko na points tu nne tu leo. Staying aligned with God. How do we stay aligned when life is not going our way? How do we stay aligned when life is not going our way? Verse 1, point 1. Choose God over validation. Choose God over validation. Leah kept seeking to be loved. Leah kept seeking to be loved until she shifted and said, this time I will praise the Lord. She chose God over validation. Aliona hii trying to please this guy, it's inanichokesha tu, like see get back what I was expecting in this marriage, ama nikimzalia mtoto juu Rachel hana watoto, but sasa tumbo yake imefunga, but now hata kaa imefunga mimi namzalia mtoto, but bado simfurahishi, bado simpendezi. So she decided, let me just praise the Lord because I don't want another man to dictate my life. Sitaki nikuwe a victim ama a slave to another person. Si ndio? The same kwa job pia iko hivyo. We choose God over validation. We choose God over validation. Tukifanya kitu, tusitake ati watu watutambue. Usifanye kitu ati ndio uonekane, ati upendwe na watu.
Watu si watu wazuri by the way. Unaweza dhani wanakuinua but chini wanapanga tu venye tu atakuangusha tu ile ile tu utaanguka utawahi simama. So man si watu wa kuplease. You shouldn't please anyone. What we do, let's choose God over anything. Amen. Amen. Then point 2, stay consistent even when it's hard. How do we stay aligned when life is not going our way? Stay consistent even when it's hard. Leah, she didn't quit or walk away or become bitter. She didn't quit or walk away or become bitter. She didn't. Angekuwa, najua saizi watu tukiona hatupendi tunaweza sema, let me stay. But maybe God kept her there for a purpose. Yenye tumeona the purpose. Aliweza kuvumilia until she was aligned to what God intended to use through her. So let's stay consistent even when it's hard. Kama ni kitu unafanya, kama ni kazi, kama ni biashara, maybe kwa familia vitu haziko poa. Stay consistent, stay close to God. Be prayerful, don't walk away usiseme, nimeinua mikono, hii kazi hata inisaidii na najituma ile yangu yote but they don't notice me. Hiyo your labor is not in vain, vile tumeona kwa verses. Your labor will not always be in vain. God has a purpose in your life. So ukiona mtu anakuwa promoted mbele yako na alikuja nyuma yako, usifeel ati ya nini mbaya na hii kampuni. Just know God has a purpose for you. Unaweza kuwa unataka kupigania hapa branch manager Nairobi, na maybe alikuwa anataka kuwa branch CEO huko karibu mahome huko mashinani. Like kuna huko Nairobi we fight for many things that najua huko Nairobi hizi spaces tunafightia zinaadiliwa na corruption na bribing and all that. Like tu tunatumia tu njia zingine zenye hazifai ndio watu wapate hizo positions. So let's know that God sees our pain, God sees our struggle, God sees our work. Kama ni kwa ministry, kama ni kwa uimbaji, kwa everything, God is seeing our work. Let's stay consistent. Let's stay consistent in doing kwa vitu za God, and from that God atatureward. Amen. Then point 3, tumeona choose God over validation, stay consistent even when it's hard, then turn pain into worship. That's point 3. Turn pain into worship. Her pain didn't push her away from God, but towards Him. Her pain didn't push her away from God, but towards Him. What you do in pain can determine what God can do, can produce through you. Chenye unafanya ukiwa in pain, maybe you lost a loved one, maybe umepoteza kazi and all that. Yaani maisha ina feel tu, nime give up, I just want to die and everything like that. But just turn that pain into worship. Turn that pain into worship. Usiache hiyo pain ikutake away from God. Kama ulikuwa ukue preacher, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni minister, kama wewe ni intercessor, maybe you have suffered kitu huko home. Let it not push you away from God. Sawa? Let it not push you away from God. Whatever happens, use that pain to worship Him. Ukionyesha tu God, cheki, mimi sijakuacha. Whatever I'm going through, najua ni ya muda, yatapita. So I'm trusting my life and putting my life onto your hands, and I'm trusting you that you will provide a way for me. Let's just take time to appreciate God and turn towards Him. Then ya mwisho, how to stay aligned when life is not going our way. Stop comparing and start trusting. Stop comparing and start trusting. Your assignment doesn't need to look like someone else's. Assignment yako, by the assignment zetu ni tofauti from each other. We have different duties in this ministry. So your assignment doesn't need to look like someone else's assignment. Stop comparing, start trusting. Ndio ukisoma hapo unaona, ukiendelea na chapter, utaona Rachel hapo aliona hazai, so she envied her sister. Akaambia Jacob, nataka kuzaa saa hii ama nikufe. Nataka watoto saa hizi ama nikufe. That's Rachel. But Jacob akamwambia, hey, mimi si God. God ndo alifunga tumbo yako. So there's nothing I can do about it.
Then ukaona ka hiyo jealousy ikaongezeka, akasema haya, chukua servant wangu. Yeah, pata watoto through yeye, then they'll also like be my kids. So unaona hivi ikakuwa competition hivyo. Like Rachel turned her pain, na hiyo rembo yote aliturn pain and tried to make jealousy out of it. She tried to bring jealousy out of it. Akaanza competition, akaanza kujicompare, akaanza kusema yeye, mimi napenda, so nini yule anajaribu kunifanyia hapa na niaibisha. Isa hakupenda. So she started bringing competition in the house. Tuko na her servant akapata wawili, then Leah pia alikuwa amefungwa tumbo, hakuwa anaweza kuzaa tena, akaleta pia wake mwingine, wakazaa hiyo her servant wakazaa wote. Then after that Leah akafunguliwa tena and akapata mtoto. But at the end of it all, Rachel alikuja kupata watoto Benjamin and Joseph. But the point is we stop comparing and start trusting in God. Tusijicompare na watu. Let's trust in God. Let's go to Romans chapter 12 verse 4. Romans chapter 12, 4 to 6. For as in one body we have many members, and the members do not all have the same function. So we, though many, are one body in Christ, and individually members one of another, having gifts that differ according to the grace given to us. Let us use them. If prophecy, in proportion to our faith; if service, in our serving; the one who teaches in his teaching, the one who exhorts in his exhortations, the one who contributes in generosity, the one who leads with zeal, the one who does not act, who does acts of mercy with cheerfulness. Let love be genuine. Above what is evil, hold fast to what is good. So you see, everyone has different gifts. Hapa saizi tuko na different gifts. Kuna wa kupreach, kuna gifts of the Holy Spirit tunazijua. Every one of us has a gift ya kumtumikia Mungu. So we are different, we have different abilities, but we are still saved. Yani we are saved in the one body of Christ. Sawa. We are all different in our ministry, in our callings, but we are all one. We are all under one goal, one main goal. Tuko na different assignments and roles, but we have one goal, which is to serve God. So, if you have ever felt overlooked, jua Mungu anakuona. Kama ushaisikia hupendi, Mungu anakupenda na his love never fails. Maisha ikienda venye hutaki, jua your story is not wasted. Your story is not finished. Mungu anachukua yule mwenye ako overlooked na ana make significant. Mungu anaenda yule mtu anadharauliwa, anaingia kwa room, anaona yule mtu amekaa kwa kona, yule amewekwa huko mwenye si mtu wa maana. Mungu anaenda kwa huyu ndio amtumie to give him a purpose. He takes the rejected and gives them a purpose in life. Amen. Yeah, so my word today is let's be encouraged. No matter what we are going through, no matter chenye tunapitia, changamoto ni mingi, haziwezi isha by the way. Haziwezi isha. Haziwezi isha. But let's know we need to stay close to God through anything, whatever comes my way, nabaki na God. God ndio mtu nafaa kupendeza kwa hii maisha yangu. Amen. Yeah, you are not forgotten, you are not behind, you are not less than another by the way. Hapa hakuna mtu mkubwa juu ya mwingine. We are all equal. Kama ni rank, hiyo ni jina tu. Maybe I'm the chairman, maybe I'm the treasurer, maybe I'm the secretary. Isifanye angalie yule mtu ako hapo chini ni kama mtu hafai. By the way, mtu unaweza muona ni kama hafai, by the way maybe he was meant even to have that position. Angepata hiyo position actually angefanya hata vitu mingi sana. So let's not take anything for granted. Tusiwahi dharau mtu. Tusiwahi dharau mtu. Tunaona Leah alikuwa anadharauliwa. Alikuwa anaonekana hafai. She was unworthy, but God made her worthy. Hata kuzikwa kwake, ukiona huko chapter 50 huko kwa Leah, Jacob akiwa kwa deathbed alisema mnizike kwenye Abraham ako na bibi yake, kwenye Isaac na Rebeka wako.
And there also I laid my wife Leah. Rachel alikufa wakitoka huko kwa Laban, wakitoka huko kwa boma, wakienda kwa nchi yao waanze familia. Rachel alikufia kwa njia, wakamzika hapo. But at the end Leah ndo alibaki na mume wake na akamzika pamoja na the great men of God that we mwambia akina Abraham, Isaac and their wives. Yani she was given an honorable death. Just because alivumilia, she persisted, she was consistent, and above alipenda Mungu, alipenda Mungu sana, and she didn't give up. So just know you are positioned for purpose. Kwenye life yako na feel huko, na feel chini ni kazi upati, maybe ugonjwa zinakuja tu, ikiisha nyingine tu inakuja. Just know hizi vitu ni za muda, zitapita. You are positioned for purpose. Isikufanye uone kama God amekuacha. God hawezi kuacha mtu. God hawezi kakuacha, anakupenda by the anakupenda sana sana sana. You are positioned for purpose. Na nionyeshe hii pia, the final verse ni from Esther chapter 4 verse 14. Hii ni story ya Esther. How was she positioned for purpose? Esther chapter 4. Yeah, so tunajua venye Esther alikuja kuwa queen. The king was called King Ahasuerus. Hiyo whatever hiyo jina. So alikuwa na queen alikuwa anaitwa Vashti. So ndio Esther akuje kuitwa kwa kingdom, alisema, "Hey, niteni hiyo bibi yangu nikuje niwaonyeshe venye ni mrembo," but hakuja. So king hapo alifeel embarrassed, akajam, akasema hiyo mtu baadaye anaonyeshana hivi, watu huko wanaweza acha kutii waume zao. So akasema, "Hey, nitafutieni," kuna watu walimpea hiyo idea, tutafute wasichana wengine hapo from the surroundings mwenye anaweza kuwa queen, aliplace hiyo queen venye amejua amejiona ni kama she's very important, anaitwa na king na anaona hapana, haezi enda. So then Esther tunaona, yeah, she was good looking and everything, but hakuja na vipodozi ama nini kama wengine. Watu wengine walikuja na vitu mingi, but yeye alikuja tu venye yako tu. Alikuja tu na vitu chache tu, but she came just naturally. Hao wengine walikuja na vitu mingi trying to impress. I can imagine from the behavior, mkiambiwa mwende interview, pata kila mtu akuja na ile luku yake moto ya 20K. But then mwingine akuja na saa ya 30K na hata tutaiona. Kai saa yangu hata mwezi ona. Na sia pesa mingi, but unajua unaweza jiweka nika uko class kubwa ndio upendeze watu, ufurahishe watu ukidhani maybe utapendwa, but Esther alienda tu hivyo tu and she was chosen. Na hakuchosewa juu that because of queen, king alikuwa anataka queen, she had a purpose. She had a purpose yenye tunaona in Esther chapter 4 verse 13 and 14. Ile ni ile time the Jews walikuwa wametishiwa kuuliwa. Verse 13, then Mordecai told them to reply to Esther, "Do not think to yourself that in the king's palace you will escape any more than all the other Jews." Hapo Mordecai amemwambia usijione uko hapo kwa king ati hautauliwa kama sisi hapa venye tunateswa. Verse 14, for if you keep silent at this time, relief and deliverance will rise for the Jews from another place, but you and your father's house will perish. Naona part hii imesema ukinyamaza tu usaidizi itatoka siku ingine, hata kama sasa hivi umekataa kusaidia na uko karibu na king, unaweza katuongelelea. Ukikataa sisi tutakufa tu, but at the end kuna mtu atainuliwa na atatupigania. But verse B ikasema, and who knows whether you have not come to the kingdom for such a time as this? And who knows whether you have not come to the kingdom for such a time as this? So this was the big purpose ya Esther kuingia kwa the palace. Ile hiyo story yote Queen Vashti akiitwa itiki, kukosana na king, ndo that wanawake wote kuletwa wasimame mbele ya king, akakosa kuchaguliwa, but Esther ndo alionekana. Her purpose was to bring To save the Jews wasiuliwe. That was the purpose that was brought to the kingdom. She was brought to the kingdom for the time as that. So we have seen that revelation. Whatever happens in our life, whatever happens, kuna ile point anapanga kutu shift. Hiyo purpose ile yetu yenye God ametupangia. Tukivumilia tu hivi everything, tukifanya tu kupendeza God na hizo vitu, kupendeza Mungu na kumpenda na kustay close to him, at the end his purpose will come to pass for us. So it's my prayer, tukiomba tuombe God atufunze kuacha kukimbizia vitu si zetu, tuache kukimbiza vitu si zetu. Maybe ukiingia kwa simu yangu Instagram utapata tu ni Maudi, Majieli, Maferrari, yaani vitu tu naona tu, hii nikipata hii nitatesa hii street. Anza hapa nasema hii hapa siwezi pita hapa, nakuja na mawe hapa na cement natengeneza hii njia, naiweka hapa nje. Mpate hiyo yellow na reflect hadi hapa, hata picha hizi soma hiyo gari iko hapo inamulika. So in life tunaweza chase vitu mingi sana. Pia pesa, we might chase pesa mingi sana. But ni faida gani ni chase hizi vitu zote but at the end nijipoteze na nikose kufanya purpose God amenitia kwa life, si ndio? Like it's not worth it. But kuna meme tunaonanga inasema mtu ako na Range Rover anakwambia, hii gari haiwezi enda Makueni, usiende nayo Makueni. Basi tunasema, so acha mimi nipate hiyo gari ndio nijue haiwezi enda nayo Makueni. Usiniambie ati wewe hii haiwezi. Acha mimi nipate ndio niende ndio nijue haiwezi, si ndio? Najua tuko na mentality. Ati ukisema mtu akikufa anasema, by the way, pesa si kila kitu. Na sasa hizi pesa tutaacha, but familia yangu nako karibu na mimi. Alafu kuna watu tu watasema, acha nipate hiyo pesa tu basi ndio nijue nitakuwa sad, nitaboeka, nijue nitakuwa lonely. Najua tuko na mentality, but I want us to shift and to accept that tuko life, tuko na purpose. Na tukiomba tuombe God tufunze kwa kukimbizia vitu si zetu. Amen. Yeah, let's not chase for what is not ours. Na kufika hapo, I think I've finished my word for tonight. So just know, positioned for purpose. That was the theme for today. Kila mtu alikuwa na ako na purpose kwa life. If you have not identified maybe our purpose in the ministry, pray to God akuonyeshe hiyo purpose, akualign. Venye life tu inasonga, aendelee tu kukualign ufit kwa hiyo purpose yenye amekuitia. Because from there tuta find peace, from there tuta find love, from there tuta find attention yenye inapitia kila mtu hapa. Attention ya God ndio ina matter kushinda attention ya kila mtu. Nisijiforce kupenda mtu hapa sana na hata nipenda at the end of it. Mtu ako after pesa, mtu ako after nini. Maybe mimi si mrembo kama wengine, yani watu tu hawezi tosheleka. So tusitaki kufurahisha watu. Let's stay close to God and He'll align us to His purpose. Tutapata the best person, tutamarry the best person, tutakuwa get married to the best person, tutafind the best job, tutapata hizo pesa, tufanye hata tujenge hii kanisa. Yaani naomba tu kila mtu hapa tukue tu successful. God atuposition to our purpose that tukue successful, to bless hata wachungaji, to bless the church, to bless, yani tufanye tu vitu kubwa kwa ministry. Si ndio? That's my prayer. God atubariki tu si wote. Kila mtu abarikiwe tu. Yeah. Amen. Amen.
Na hii high school tulikuwa tunasoma the bride and the groom. Jesus, God is the bride na sisi tunamngojea. So like we should prepare. Venye harusi tuna prepare, si mliona ya Ruto venye wali prepare. Pia si we should prepare and wait for God mpaka siku yenye atakuja. So we should always be ready. Sawa. Thank you very much. It was a Gen Z service. Thank you our Gen Z pastor, Pastor Benjamin. Yeye ni Gen Z pastor wetu, lazima tumheshimu. Tulisahau kuvaa uniform zetu, tukucommunicate, lakini tungevaa tai, tuko na tai zetu. So like thank you very much for your time. Hatuja waste time mob sana. Next time Revo tupange mapema.
Asante, thank you. Naomba tupigie our helpful Rodana makofi mazuri. Thank you. Mia mhubiri wa siku ya leo. He has preached very smart, very well.
Biblia inasema ya kwamba macho yake ilikuwa.
Na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mrefu, mimi ni mwembamba. Sasa kama wewe mwenyewe ni mfupi, unakombea na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuumba, you have been positioned for a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa Upendo, there is a purpose. Wacha kukimbia mahali ambapo hujapelekwa. You have been positioned in this area. You have been positioned the way you are with a purpose. Bwana asifiwe. Yaani Mungu amekuposition hapa Nairobi with a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hatujagundua kwamba God has positioned us. Wewe mama umewekwa kwa ile familia. You have been positioned there with a purpose. Mungu amekuweka mahali pale. Wacha kucomplain, wacha kusema hivi. Mungu amekuweka mahali pale akijua ya kwamba amekuweka mahali pale ulete ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa uangalie hili neno. Kuna mahali umekuwa ukicomplain. Kuna mahali hujaelewa kwamba nimewekwa mahali pale with a purpose, na wewe mwenyewe unataka maybe hauoni mahali unafiti. Mungu amekuweka akijua ya kwamba there is a purpose, amekuweka mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wanarika mumewekwa kwa Upendo with a purpose. The message today was very clear kwamba God has a purpose. He has a purpose to bless you with a purpose. Bwana Yesu asifiwe. He has a purpose. He has a goal for you to bless you here. Lakini wewe mwenyewe unakaa, wewe ni mwanarika, jitunze na wanarika kwa sababu you are there with a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujiachilia tu hivi. There is a purpose for you. Mwambie Mungu nisamehe. Kama wewe mwenyewe umekuwa hujatosheka katika life yako, wengine umeolewa hujatosheka in marriage, mwambie Mungu nisamehe. That is a sin because there is a purpose for you to be there. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno imenigusa sana ndugu yangu, thank you, God bless you. Nimesikia mpaka kuna mahali ambapo nimeona kwamba God has spoken to me. Sijui kama huyu Mungu amekuzungumzia. Kama hujazungumziwa kuna shida mahali. Enda tu mbele za Bwana, mwambie akusamehe. Najua ya kwamba vile neno imekuja, kuna mahali ambapo maybe umekuwa ukicomplain sana. Kuna mahali ambapo umekuwa ukicompete na wengi. Wengine msichana huyu Mungu amekubariki, unataka unenepe, ujituke mashindano. Nani alikwambia kuna watu wote wanataka hiyo? Watu wamehesabiwa wenye wako type yangu na watu wao. Na wengine Mungu amesha hesabu wengine wakubwa na watu wao. Sasa unataka kuwekwa mahali ambapo Mungu atakuweka. Mwambie Mungu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulikuwa tunaongea na wazee kuhusu wamama vile hiyo tutakuja kwa mada couples. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nisamehe. Najua kwamba Mungu amezungumza na wewe. Don't pretend kwamba Mungu atakuzungumzia. Don't pretend. Imeweka kwa kila mtu. Ukiuliza tena utakwambia hata yeye kuna kitu amelala.